Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Ndiyo, mimi naitwa Furaha Mimosa. Ujambo mtazamaji wa J&R Mtita TV. Kama kawaida yetu, kazi yetu ni kukuletea taarifa nzuri na safi na zenye uhakika ili kukufanya wewe mtazamaji wetu uendelee kutuamini na kutufuatilia J&R Mtita TV. Siku za hivi karibuni kumekuwa na gumzo ambalo linaendelea mpaka hivi sasa kutokana na mshahara kwa baadhi ya mastaa wa kigeni wa dhidi ya mastaa wetu wa humu ndani. Inaonekana mastaa wetu wa humu ndani ambao ni Watanzania wanalipwa fedha kiduchu, fedha kichwele tofauti na mastaa wa kigeni. Yanga, klabu ya soka Yanga imeanza kukumbana na hilo wimbi kwa hivi sasa. Swala hilo limeibuka mara baada ya sakata la kiungo aliyekuwa kiungo wa Yanga Feisal Salum Feitoto. Inasemekana kwamba analipwa pesa kiduchu kwa kiasi cha shilingi milioni 4 za Kitanzania, wakati Stephane Aziz Ki, kiungo kutoka Ouagadougou kule Burkina Faso akilipwa zaidi ya shilingi milioni 23.4 za Kitanzania. Sio Stephane Aziz Ki tu, hata pamoja na Fiston Mayele ambaye yeye anakamata kiti cha shilingi milioni 16 na wengineo. Swala hili limevuka mara baada ya Feisal kuonekana yuko nje ya nchi ya Tanzania akifanya mazoezi. Bado haijulikani Feisal yupo katika klabu gani au ni klabu gani imemsajili, lakini swala hili limekuwa na sura mbili. Swala la kwanza, Feisal kuondoka Yanga na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, lakini swala la pili, klabu hiyo imeonekana kulipa mastaa wa nje wageni pesa nyingi zaidi ya mastaa wa ndani. Inadaiwa kwamba mlinzi wao mwingine imara ambaye kwa sasa ndio unaweza kusema ndio beki bora kwa nchini Tanzania, Dickson Job, naye anaweza kuingia katika mkumbo huo huo wa kutaka malipo makubwa kama ilivyo wachezaji wengine wa klabuni humo. Dickson Job inasemekana kwamba analipwa shilingi milioni 3 za Kitanzania, wakati mabeki wengine ikiwemo kina Joyce Lomalisa wanalipwa zaidi ya milioni 10 za Kitanzania. Hivyo basi klabu hiyo ya Yanga sasa ipo katika tatizo kubwa mara baada mastaa wa ndani wa Kitanzania wa klabu hiyo wameonekana kama kuamka na swala hilo, wamepata mwamko kutokana mara baada Feisal kuondoka klabuni huko, huku bado Yanga wenyewe wakishikilia kwamba Feisal ni mchezaji wa Yanga, ni bado ni mchezaji hiyo, ni mchezaji wa klabu hiyo. Taarifa rasmi bado haijatoka, hivyo basi tuendelee kusikiliza, tuendelee kufuatilia J&R Mtita TV, tutakuletea taarifa kama Yanga wataongea swala lolote la kuhusu Feisal. Naitwa Furaha Mimosa, nikutakie Jumanne njema, kwa heri, endelea kutufuatilia.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.